Milele, si ni kweli?
Naam.
Wasemaje umfuate Yesu upate uzima wa milele? Uko tayari? Anacheka. Uko tayari? Unaamini kitabu cha Biblia?
Naamini.
Unaamini kabisa? Nataka nikutolee mifano miwili, sawa?
Naam.
Alafu turudi kwa mama.
Naam.
Leo hii ukiona mtu siku ya Jumapili ama Jumamosi anapiga magoti namna hii, sawa?
Naam.
Alafu amefunga macho, anaomba katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu, huyo ni wa dini gani?
Wa Katoliki.
Yaani ni Mkristo, si ni kweli?
Kristo wenyewe.
Very good. Na ukiona mtu siku ya Ijumaa anaenda Allahu Akbar, huyo anakuwa dini gani?
Waislamu.
Muislamu, si ni kweli?
Naam.
Na unaamini kitabu cha Biblia?
Naam.
Biblia ikikwambia kitu utafuata?
Nafuata.
Mwalimu, Ufunuo Yohana 22 mstari wa 8.
Nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo,
Rafiki, huyo ni Yohana anasema, nami Yohana ndimi niliyesikia na kuona mambo hayo. Endelea.
na hapo nilipoyasikia na kuyaona,
Na hapo nilipoyasikia na kuyaona,
nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
endelea.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Naye akaniambia, angalia Yohana, usifanye hivi,
Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii
mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii.
na wale washikao unabii wa kitabu hiki,
Mpe kwanza rafiki, si unashika maneno ya kitabu cha Biblia?
Naam.
Hebu tuone Biblia na kuamrisha nini. Endelea.
na wale washikao maneno ya unabii wa kitabu hiki Biblia, wamsujudu Mungu.
Cha Biblia, msujudie Mungu. Mpe rafiki, tumsujudie nani?
Mungu.
Ina maana ukifuata Biblia sawa, utafanyaje?
Ndiye Mungu.
Utamsujudia Mungu.
Naam.
Watu wakikuona unamsujudia Mungu hivyo, watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Ina maana hata Biblia inataka uwe nani?
Ndiye Muislamu.
Sasa wewe tu ndio utakataa. Sema bismi. Sema bismi.
Bismillah.
Uko tayari kuwa Muislamu? Maneno rahisi.
Okay.
Angalia, hatukutumbukizi kwa maji ya baridi.
Naam.
Sawa, wala hatukung'oi meno.
Naam. Naam.
Nasikia mwalimu anasema kuna ibada zingine za dini zingine ukiingia unang'olewa meno. Hapa ni maneno tu unarudia. Unakubali ya kwamba Mungu ni mmoja, unakubali Yesu ametumwa na Mungu, unakubali manabii wote wametumwa na nani?
Na Mungu.
Basi simple, unakuwa Muislamu, unapata uzima wa milele.
Amen.
Umeona, ni mambo rahisi.
Naam.
Wasemaje? Ama bado?
Okay.
Ama kuna twende.
Nami kwangu kenye najua,
Naam.
ukitaka kujua wenye wanafuata maneno ya Sabato ni Waislamu.
Wanafuata vizuri, si ni kweli?
Vile Yesu alikuwa anafanya.
Asante sana.
Hiyo ndio kenye najua.
Ehe.
Na
Hiyo ndio
hata Wakristo ambao wanasema hao ndio wanajua Mungu, kwa upande wangu najua Waislamu ndio wanafanya yenye Yesu alisema kwa taratibu.
Asante sana.
Naam.
Sasa imebaki wewe kufanya nini?
Fuata Yesu.
Very good. Na ukimfuata unakuwa dini gani?
Naam.
Yaani wewe ushajua ukweli, ni ile tu Mungu akufungue. Na tunaambiwa katika Uislamu la ikraha fi din, hakuna kulazimisha mtu kwa dini, sawa?
Naam.
Pengine wewe mwenyewe nafsi yako kama haijakubali, tunakuombea Mungu akufungue kifua chako, si ni kweli?
Amen. Amen.
Wewe Mungu akuoneshe njia ya haki uweze kuifuata, sawa?
Amen. Amen.
Lakini ushaiona, ni wewe tu unafanya inakuwa ngumu, sawa? Pengine uko na swali ungependa kuuliza?
Lakini usijali, bado kuna muda.
Sitajali, bado kuna muda. Mungu akuzidishie umri ili upate kuwa Muislamu.
Amen.
Haya, patia mama nimsalimie.
Nenda pale, alafu mama kuja hapa karibu.
Sawa.
Mama kuja, songea karibu nenda hapo.
Songea karibu na vitabu. Mama, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Sawa tu ndugu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Tumia maiki.
Ndiyo,
Wewe ni Muislamu sio?
mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, sawa? Je, uko na swali la kuuliza?
Mimi
Wewe
sina swali, lakini labda wewe.
nikuulize wewe. Wewe ni Mkristo, si ni kweli?
Ndiyo.
Nisaidie na mimi niwe kama wewe Mkristo, si ni kweli? Je, unafuata mtume gani aliyekuwa Mkristo? Mfano.
Mimi ukiniuliza nafuata Uislamu nimetoa wapi? Sawa? Nataka tusaidiane. Simple, tustaki nikuwekee mambo mazito. Sawa? Nimetoa hapa, mwalimu nisomee Qur'ani. Qur'ani 626. Homa naye imenikalia kiatu.
Ndio maana na tuseme nataka mama huyu kidogo ni nataka ikado hapa.
626 nakupatia tu saa hii.
6:16 homa kidogo.
626.
626 imeshafika mwalimu.
Sawa, asanti.
Inasema na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
mpe mama yangu. Mama, kumbe Qur'ani inasema na hii dini ya Kiislamu ndiyo njia Mola wako imefanya nini?
Wamenyoka.
Imenyooka. Asanti sana. Sasa wewe ni Mkristo, si ni kweli?
Ndio.
Ni Mkristo kama nani? Kama mtume yupi? Ama wapi pengine katika Biblia Mungu alisema muwe wa Kristo? Nisaidie mama.
Kama Yakobo.
Yakobo alikuwa ni Mkristo.
Ndio.
Je, uko na hiyo aya Yakobo alikuwa Mkristo?
Lakini nimejua, lakini nimesahau kidogo.
Umesahau kidogo. Unasemaje nikusaidie?
Unaweza tu kunisaidia.
Nikusaidie, si ndio? Mwalimu, kwanza nifungulie Qur'ani 2:132. Hapo hapo kwa Yakobo.
Qur'ani 2:132.
Habari ya leo.
Bariki mchungaji.
Sinisalimie tu ndugu yangu. Anapendeza sana. Anakaa mtumishi wa Mungu. Habari ya leo ndugu. Habari, unaitwa nani?
Ni Joy au nabii
George au Nabii?
ya kasi.
Oh, nabii ni jina ya kazi.
Ubarikiwe.
Nimejulikana hapa kama nabii,
Wewe ni nabii hapa hivi.
kana hapa kama nabii. Saa ya kuwa unataka nabii utanipata.
Aya, asante. Hebu msalimie mwalimu wangu pale.
Nabii, njoo nisalimie.
Nabii. We. Leo tuko nabii, tuko na nabii.
Karibu sana nabii, ubarikiwe sana. Unaweza keti dakika moja kuliko usimame, keti tu dakika moja.
Amevaa suti vizuri.
Tunamaliza, keti alafu namalizana mama alafu tujue.
Pumzika tu kidogo.
Utapewa kipaza sauti.
Nitakupatia kipaza sauti, kaa tu tumalizane na mama.
Oh,
Nilikuwa napita, kuna mtu anasubiri mimi huko, kwa hivyo siwezi kukaa hapa, ila tu naweza kusaidia huyo mama jinsi kwa sababu alisema ya kuwa ye amesahau kidogo kulingana na swali aliyoulizwa huko pale.
Hebu niangalie nabii. Hebu kaa kidogo kimsaidiaga. Pumzika hapo.
Sawa, ukiniruhusu niende nisaidie mtu huko alafu nirudi.
Sasa wewe wasemaje mwalimu? Sasa kama utarudi ni sawa, lakini niko na dukuduku. Sawa?
Nimesema
Aya ni sawa mwalimu, hebu njoo pande hii kidogo. Karibu mwalimu. Njoo karibu tafadhali. Uongee naye. Karibu, karibu, karibu ustadhi, tafadhali. Tafadhali. Haya. Sawa, wasemaje ndugu yangu?
naweza sema ya kuwa kulingana na jinsi huyo mama alisema ya kuwa amesahau, Kristo ni Kristo, ni jina ya mtu.
Naam. Kristo. Oh, asante sana. Yaani umetusaidia kabisa. Kumbe Kristo ni jina la nani?
Nasema usiende haraka, ni jina ya mtu, ila huyo mtu alikuwa na wafuasi yake.
Siendi haraka. Asante. Alikuwa na wafuasi wake.
Imeandikwa kwa mahali imeandikwa hiyo, sitaki nitaje kwa nini, bali tu ni maandiko takatifu ya kwa wakati hao walikuwa wanapita Antiokia.
Taja tu, taja.
Antiokia ilikuwa mji kama hapa Ndhiwa, watu wa hapo wa ulimwengu wanaoishi hapo, akamuita hao wenye walikuwa wanamfuata Yesu, hao ni Wakristo.
Yaani haujadanganyana. Naam.
Jinsi mtu naweza sema hapa ya kuwa hao watu wanaopita hapa ni wa Chief au Gendo. Thank you.
Asante, usiende. Usiende kwanza.
Si nilisema naenda kusaidia mtu huko alafu narudi.
Naomba tu ukae. Haya, haya sawa, ni sawa tu, ni sawa.
So hiyo kitu imeenea hivyo. So wale wanaotembea sawa na hao wengine wanamuita Wakristo, lakini sioni maana sana.
Haya, asante. Haya, asante.
Thank you.
Haya, Ustadh Abubakar, naomba uje usalimie mama kidogo. Naomba uje umsalimie tu.
nabii, Tafadhali mwalimu anakuhitaji uweze kurudi tafadhali, mambo yako ni mazuri. Tunashukuru kwanza nabii ameweza kutufungua macho, anasema ya kwamba Ukristo sio dini, ni watu tu walikuwa wakipita pale katika mji wa Antiokia. Wale watu wa mji wa Antiokia walipoona wale watu wakawaita Wakristo. Nabii ametusaidia jambo moja. Kwa hivyo amesema haoni kama ni kitu, haoni kama Ukristo ni kitu. Tumesikia mama?
Nimesikia.
Yaani nabii ametusaidia. Kwa hivyo wewe ujue Ukristo sio nini? Sio kitu.
Sio kitu, lakini
Ni jina Sasa mama, mimi kidogo najua pia nina mafua na homa kidogo. Ningependa nirudi pale uendelee na kijana, lakini nataka jambo moja tu. Ulipokuwa kijana wangu anakuuliza pale, mwalimu wangu alipokuwa anauliza, Yesu aliingia wapi? Ukasema aliingia wapi?
Aliingia hekaluni.
Hapo tu nilikuwa kitaka tu alafu nirudishe mwalimu. Kwa hivyo wewe unasema ya kwamba Yesu aliingia hekaluni, si ni kweli?
Ndio.
Sasa hebu Mathayo 22:10, 21:12, alafu nikurudishie kijana. Unajua bado sisi ni wazee. Na wazee kidogo ukichoka namna hii inakuwa vijana wanafanya kazi.
Mathayo 21:12.
12.
21:12.
Inasemaje baba?
Inasema 21:12.
Ndiyo.
Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakinunua na kuuza hekaluni.
Ndiyo. Ndiyo.
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao walikuwa wakiuzia njiwa.
Ndiyo.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Hebu msaidie dadangu. Ulisema unaitwa nani dada?
Naitwa Alice.
Hebu weka kipaza sauti juu ya mdomo. Unaitwa
Naitwa Alice.
Alice. Dada Alice, tumeona Yesu aliingia katika hekalu, si ni kweli?
Ndio.
Alipoingia katika hekalu alipindua nini na nini katika hekalu?
Alifukuza wenye walikuwa wanauza,
Alafu akapindua nini?
akapindua nini
Meza na nini?
meza na viti.
Na viti. Asante. Kuma hebu nikuulize, utakapotoa hizi meza nje ama utakapotoa hizi viti nje ama ukapindua, una haja nazo kweli?
Hauna haja na
Asante sana. Yesu alipopindua meza za wabadili fedha na viti vyao, akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
ya kuomba.
Nyumba ya kuomba ama ya kusali. Kumbe nyumba ya kuomba ama ya kusali haifai kuwa na meza na nini?
Haifai kuwa na meza na viti.
Katika msikiti kuna meza na viti.
Sijawahi ingia huko.
Aha, karibu sana huko kwa msikiti hakuna meza na viti, ni flat kama hivi. Unaona?
Ndio.
Unaona, lakini kanisani iko meza na viti.
Ziko
Ziko eh? Na Yesu amesema nyumba ya sala haina meza na nini?
na viti.
Kumbe ukiwa na nyumba ina meza na viti, si nyumba ya nini?
Sio nyumba ya kuomba na
Lakini nyumba ya sala haina meza na nini?
haina viti na meza.
Unajua ni kwa nini? 11:1 Ufunuo Yohana, alafu nikukaribishie mwalimu kidogo, nilikuwa nataka ni hapo kidogo kwa hekalu.
Mwalimu, niko na homa kidogo, naomba uendelee tu. Niko na homa imenishika, tafadhali. Imenikaba sana. Ya Ufunuo Yohana
Ufunuo Yohana 11:1.
11:1. Inasema hivi 11:1.
Ndiyo.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduao humo.
Asante. Akakwambiaje? Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Kumbe katika hekalu watu wanafanya nini?
Wanaomba na kusali,
Hebu Saidi, hebu hapo hajasikia hapo.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wanaosujudu humo.
Ndiyo. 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 Na hao wafanyao nini? Mpe. Na hao wanaofanya nini katika hekalu?
wanaosujudu
Sujudu. Sujudu ni kitendo cha kuinamisha kichwa chini mpaka katika sakafu. Kukiwa na meza na viti hapa mbele, unaweza kuweka kichwa chini?
hawezi
Asante. Ndio kwa maana Yesu alitoa meza na viti ili watu waabudu wakiweka kichwa wapi?
waweke kichwa chini.
Ukiweka kichwa chini wakati wa ibada, utakuwa mtu wa dini gani mamangu?
Muislamu,
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu,
Na wewe unampenda Yesu.
nimempa
Kama unampenda Yesu, na wewe utakuwa nani?
Muislamu.
Lini?
Naenda kukumbuka.
Sikwenda kukumbuka, angalia kina mama wa Kiislamu walivyovaa, unaona eh? Unaona? Unaangalia kina mama wa Kiislamu walivyovaa, wanapendeza wapendezi?
Hebu tumia maiki.
Amebeba.
Unavaa nguo mrefu kama Maria. Ushaona Maria? Mariamu alikuwa anavaa nguo mrefu. Wewe unampenda Mariamu?
Nimempenda.
Kweli? 19:16 Qur'ani kama ada yangu ile. Ehe. Teremka.
Namtaja Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akienda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Ehe. Ndiyo. Mpe dada Grace. Kumbe Mariamu mamake Yesu alikuwa anakwenda kumwabudu Mungu katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Alikuwa anakwenda kwa msikiti, sawa?
Ndio.
Unaona eh? Na kwa msikiti ni watu wa dini gani wanaokwenda kule? Kwa msikiti
Waislamu. Waislamu.
Waislamu. Tu avoid hiyo juu kidogo. Kwa hivyo wanaokwenda katika msikiti watu wa dini gani dadangu?
Ni Waislamu.
Na Mariamu alienda kwa msikiti, kumbe Mariamu ni nani?
Ni Muislamu.
Lakini wewe dini gani? Kumbe wewe unampinga Yesu. Na Yesu akasema watatokea Makristo, watatokea wapinga Kristo, kweli si kweli?
Msikiti pia ni mahali pa kuomba vile nini, hekalu ni mahali pa kuomba.
Msikiti na hekalu ni moja, kwa maana kuna hekalu moja duniani iko kule Palestina inaitwa Baitul Muqaddas, msikiti mtakatifu wa Yerusalemu.
Sasa Wakristo
Sawa sawa. Kwa hivyo karibu sana mamangu katika Uislamu. Angalia vile unaona vile ulivyofunga kitambaa yako.
nime
Kitambaa umevaa nguo ndefu pia vile vile, si unaona?
ndio.
Yaani inatakikana hivyo, ndio hivyo ndio inavyotakikana. Ushaelewa?
Nimeelewa,
Uko na swali lingine?
lakini sija nini, sijafahamu.
Haujafahamu? Basi utafahamu tu, sio wasiwasi. Wewe keti hapo tu ujifundishe, wewe keti tu hapo tu. Sawa sawa. Kijana, ndugu yangu habari?